J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.
Imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Afya Toula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, aweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa na cross bado It's Kennedy Musonda Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kennedy Musonda anaandika bao la mapema sana, akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anaishi kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kennedy Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza, Yao cross ya Toula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kennedy Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga moja
Yes, hiyo ndivyo ambavyo ilivyo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yao.
Tunakumbuka ilikuwa ni dakika ya 3 katika mchezo wa dabi, ungo ya kwanza bwana Kennedy Musonda aliwafunga wapinzani wenu Simba. Kwanza mambo vipi? Then kwa faida ya mtazamaji tukumbushe majina yako.
Bwana, kwa majina naitwa Hans Tozi, Hans Music. Kibiti Mabega, yani homeboy from Kibiti.
Leo bwana umekuja na goli kumbukumbu ya Kennedy Musonda dakika ya 3. Kwa nini?
Kwa sababu tunamheshimisha Musa kutoka aje hapa Tanzania kwenye ligi yetu hii hajawahi kutuangusha. Maana mimi kila unaponiona nikija kwenye mechi ya hata ziko kwenye mechi za nguruwe nakuja tu na kibishi cha toni yangu ya Yanga. Hata iko kwenye mechi ya wengine, lakini lazima Yanga iwepo. Sawa sawa. Yaani mimi nikilala Yanga, nikiamka Yanga, nikicheka mimi nacheka cheko wa Yanga vile. Unasikia cheko wa Yanga huo. Yaani mimi kila kitu ni Yanga.
Kwa leo umekuja na goli la Kennedy Musonda, umekuja na zile 5 zote.
Tano? Tano. Leo tunapiga 9.
9.
9. Yaani sisi tuna roho ngumu juu, tuna roho mbaya.
Unajiamini sana.
Tumekula nyau na mkia watu, tuna roho ngumu. 9, cha kwanza 7, cha pili 2. 2 mara 2 mara 7 inakuwa ngapi? Si 9. Leo tunapigwa 9 live bila chenga hapo kwa Mkapa, kwa Lupaso hapo. Anapigwa 9. Sasa hilo
Mtani wako unamfunga 9 leo.
yaani kwa sababu huyu ni jeuri. Sisi bwana tumecheza game kule na nini na Mamelodi, wanakuja wanaongea umetoka bora umetoka. Sasa kwa hasira, kwa kuwakomoa, tunawakamia goli 9. Tunawashia goli 9, sio 10. 10 itakuwa aibu kwa sababu wao wachongea, wanacholalamika wao sio kufungwa, ni mabango yale mabango yanafanya wao waumwe. Kwa hiyo tukiwafunga goli 9 mabango yataendelea. Mabango wanasema mabango hii bwana ni mateso ya kijinsia, mateso ya kijinsia. Kwa hiyo bora tufunge goli 2 au 3.
Kwa hiyo mnataka kuwarudisha mabango yenu barabarani.
Lakini mabango lazima yaendelee, mabango. Mabango lazima mabango yaendelee. Na mwaka huu wakituona lazima tuamkie shikamoo baba. Hivyo yani.
Sasa mechi yenu bwana mmededicate kwa wazee, mnaita Wazee Day. Unadhani Wazee Day leo italipa?
Nadhani sisi tumefanya toni nyingi sana. Yaani kila tunaofanya ma dedicate, tumefanya Pacome Day tumeshinda, tumekuja Aziz Ki Day tumeshinda, tumekuja na nani Ubaka Day tumeshinda. Yaani sasa hivi tumekuja na toni ya Wazee Day. Sawa sawa. Sababu katika maisha na katika familia alianza babu, sawa, akaja bibi, baba, mtoto, alafu ndo wajukuu. Kwa hiyo sisi ni wajukuu wa wazee. Kwa hiyo tumewachia hii mechi wazee wetu waje wamalize. Ikawa mechi tayari ishachezwa na kwa siri siri nimeambiwa na babangu mdogo, hii ni siri.
9. Na hilo goli la 9 hilo anatoka Diarra ndo kupiga kichwa kule. Mpira wa kona Diarra anapiga.
Watani wenu wamesema wanakuja kivyengine, wanakuja na mbinu nyingine.
Kwani mwaka jana walikuwa mwaka jana kwani mwaka jana wale wale. Sisi tunawajua.
Aliyepotea akatoa kwenda hawezi kupotea akatoa kurudi.
Umesikia? Sisi tunawajua. Wenyewe wameenda kufanya kambi Zanzibar huko, sisi tuko hapa hapa Kigamboni Afiki hapo. Tuko hapa hapa Kigamboni. Hatuna mambo mengi hapo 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 kwa shamba la viazi Kigamboni. Watu hatuna mambo mengi. Tufanya mazoezi hapo, game hapa. Kwa hiyo huyu nguruwe huyu mwenyewe anajiita mnyama. Maana nyama ni nguruwe ujue. Na kuja kumlia hapo, anafungwa hapo, anakamiwa hapo. Goli yake 9 pale fresh kabisa, 9 anatulia pale.
Katika goli 9 na 4 8 leo anaingia kambani.
Ah, kwanza nini anapiga 4, Pacome anapiga 4. Sawa sawa hapo.
Pacome peke yake.
Peke yake anapiga 4. Pacome anapiga na Ezekiel anapiga 2. Sawa sawa, Godi anapiga 1. Diarra anapiga goli la kichwa. Bonge la ndro.
Diarra anashinda leo.
Yaani leo aibu. Leo tunafunga. Aibu bila chenga leo. Yaani tuna hasira. Yaani sisi tuna hasira kinoma noma, sio kinyama. Kinoma noma.
Unatuma ujumbe gani kwa watani wako Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Hapa tuwaambie pongezi kwa injinia kutuletea umoto. Huyu Musonda kiboko kila time hatupati michosho na ntulizunguka hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda, makolo wameshindwa kula, majasho yamewatoka wakaanza kuhema, tumewafunga goli 5-1. Dato mi Hanstoz kibiti mabegani.
Bwana, hivyo ndivyo ilivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tutaendelea kupiga story na mashabiki wengi kwa ajili ya kuonyesha matukio vile ambavyo yalivyo siku hii ya leo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.